Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, kuna ujumbe hapa wa shabiki mmoja hapa ambaye anajiita Barua ya Ukweli na ameweza kutoa kweli barua ya ukweli. Huyu shabiki bwana amejitokeza hapa kuna kufunguka kuhusiana na issue ambayo inaendelea kati ya Mange Kimambi, Zuchu, Zari Boss Lady, Diamond Platnumz na Shakibu. So huyu jamaa yeye ameanza kwa kudai kwamba part 1, maandika jumbe part 2, part 1 na part 2. So anasema part 1, Mange Kimambi in short. By the way, huyu ni shabiki wa Zari nadhani. So anasema Mange Kimambi in short, interview ulioitaka itokee sio ulioipata. Kwa kifupi, huyo mwanaume uliyefanya naye interview hajui makubaliano yao mpaka kukaa hapo na wewe. Alitakiwa achukue hako kapesa anako vulia wazungu chupi kwenye mahoteli akatoe kwa charity. Kiufupi ni kwamba ameingizwa mkenge, umeingizwa mkenge. Anasema kwamba ni kawaida yako, ukishindwa silaha yako waga ni matusi na kudhalilisha na udhalilishaji. Anasema kwamba wenye akili wanajua kujua kwamba wanakujua, danganya hao wachache wajinga na hao rafiki zako wenye roho ya kwa nini wanaokusapoti kutukana watu, maana wao pia wana chuki zao binafsi, roho zao mbaya na wivu, kama ni kwamba na wivu kama ni afadhali ule kwamba ni afadhali ule kwamba ule kwa domo lako kwamba Zari Boss Lady, lakini hapa alikuwa anamaanisha kwamba ni afadhali ukiri kwa mdomo wako kwamba Zari Boss Lady ndo anakufanya utrendi toka day one, kisa chuki ulionayo kwake. Anasema kwamba eti Shakibu ni kakaangu, amepeleka Uganda amepeleka Uganda Mange Kimambi up. Kiufupi Shakibu ni product ya Zari Boss Lady. Bila Zari Boss Lady Uganda walikuwa hawajui, lakini pia hamna lolote, Waganda wanakujua toka zamani kwa chuki ulionayo kwa Zari Boss Lady. So hamna traffic mpya ambao umeitengeneza, labda watu wamelipia kusikiliza sababu ya Zari Boss Lady. But baada ya hiyo disappointment internet wote wanakimbia, hamna Mganda yoyote yule mwenye wivu utampata kulipia kuangalia ujinga wako. I'm sure baada ya kuambiwa Shakibu ataongea unavyotaka kwamba anavyotaka, lakini ndo alikuwa maisha hivyo. Anasema ukuwa na jinsi kucancel ka interview cause wewe ni mwizi, so ukaona hata kama ataongea utatumia jina la Zari Boss Lady ili niweze kuiba 1000 moja za watu nipate ka income. Shukuru jina la Zari Boss Lady imekusaidia kwenda chooni. So since the interview imebuma, umeamua kuchukua feelings za fans wa Zari Boss Lady kwamba wamechukizwa na Shakibu kukaa na mtu asiyempenda Zari Boss Lady, ndio imekuwa content yako. But sisi fans hatujui pia makubaliano ya Shakibu na Zari Boss Lady. I believe Zari Boss Lady kamruhusu Shakibu kukaa hapo na soon atafanya interview na mtu anayempenda kwa hiari yake. Atakuumbua kweupe na Shakibu hawezi kuwa ndugu yako. Anasema kwamba hayo ni maneno yako kwa kila mtu anayekufanyia kitu kizuri, kwamba anayemfanyia kitu kizuri Zari Boss Lady, kujifanya unamsapoti huyo mtu. Tuliona kwa Diamond Platnumz alivyofanya interview but kwamba tuliona kwa Diamond Platnumz alivyofanya interview but kwa huyo Shakib hukupata ulilotaka, so ukatumia hilo neno kutafuta traffic. Mwisho Zari Boss Lady ndo alikuwa mtu wa kwanza baada ya kumtukana. Sasa dada wa watu kakunyamazia mpaka siku ulipomwita mwanae Monkey. Anasema kwamba aliona enough is enough, alikuchamba internet nzima ilisimama.
Akafungua njia kwa kila mtu. Toka hapo kila uliyekuwa unamtukana alikuchamba, hakuna aliyekuogopa. Na ila hapa Zari Boss Lady pia alifungua opportunity, maana yeye ndo trend setter, akianza na wengine wanafuata. So kuna vitu humu ambavyo ameviandika ovyo ovyo, nadhani kama hukumuelewa ndio hivyo unaunganisha na vingine ambavyo umemuelewa. Anasema part 2 wana followers sasa, kwamba wana follow sasa, kila mtu atajiunga na ex wake na mume wake. Lakini hapa ndo alikuwa anaendelea sasa kwamba Zari Boss Lady ni trend setter. Anasema kwamba kila ambacho anakifanya wengine wana follow. Sasa kila mtu atajiunga na ex wake au mume au rafiki. Wachukue tu elfu elfu, kwamba unachochangisha. Anasema kwamba alichokufanyia huyo Shakibu, nasemaje, interview imebuma, umebaki kutukana tu dada wa watu matusi. Ni jadi yako, umemtukana sana Zari Boss Lady kila siku. Unamtukana sana Zari Boss Lady kila siku, huna jipya. Anasema umetukana hadi rais wa nchi, viongozi, watu wamekuchoka, tutolee ujinga wako hapa. So yes, huo ni ujumbe ambao kaweza kuandika huyu kwa sababu ya Mange Kimambi kuweza kumvaa Zari Boss Lady kwamba bwana Zari anajifanya zifu kwamba kwenye ile interview Shakibu hajapata au hajaongea kila ambacho Mange alikuwa anakitaka, wakati kule Uganda sasa hivi kila mmoja anaiulizia Mange Kimambi app iko vipi. Watu wanataka kujiunga. Naona bwana, watu wanataka kujiunga na Mange Kimambi hapo. So hapo umemsikia amezungumza kuhusiana na Diamond. So ndio hivyo. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.